Yes, hapa tuko upande wa Mlolongo. Nimefika mahala hapa nikaweze kujua corona imefikisha watu namna gani, imefikisha watu wapi, ili tukaweze kujua hii ugonjwa imefikisha watu namna gani, imefikisha watu wapi. Tujue hapa Mlolongo upande wa Machakos Plaza, tuko mahala hapa tujue namna gani corona imefikisha watu wapi. Kwa hivyo ningependa kuvaa hii maski nisipatwe na huu ugonjwa, kwa sababu hii ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana. Ingependa nikiongea na wenye nyumba, kwa sababu naenda mlango kwa mlango nikaweze kuongea na kila mtu akiwa amevaa mask, kwa sababu hii mask inazuia makubwa sana, inazuia ugonjwa, inazuia kwa sababu hii ugonjwa ni hewa tu, na tunaweza ongea hivyo hii ugonjwa ikaweze kunipata. Kwa hivyo ningependa nivae maski nikaweze kuongelesha mmoja kwa mmoja, nijue hapa Mlolongo mambo yako namna gani.
Yes, ndugu.
Habari ya masiku baba, uko poa lakini?
Salama sana. Niko poa.
Yes, mimi naitwa Dominic, mimi ni reporter wa Kyeni TV.
Yes.
Nimefika hapa kwenu hapa Mlolongo nikaweze kujua mambo ni namna gani, kwa sababu hii ugonjwa wa corona nimeona imekalia wengi sana na naona wengi wanalia sana hapa Mlolongo, Machakos Plaza. Sasa unasikia maisha na kupeleka namna gani baba?
Maisha ni mbaya sana kulingana na ugonjwa ambao iliingia hapa kwetu hapa Kenya, inatupeleka vibaya sana. Hali ya uchumi imekuwa kubwa, mapato imekuwa vile, kulipa nyumba imekuwa ni vile. Sasa maisha imekuwa tight sana.
Sasa naona kila mtu nikiingia mlango kwa mlango, kila mtu ako kwa nyumba, wengine wamejifungia kwa nyumba na watoto wao. Naona nyumba zingine ziko kufuli pale. Sijui namna gani watu wameenda vibarua mahali, sijui watu wameenda ushako namna gani bwana. Nasikia corona Mlolongo imewakalia sana.
Sasa kinachoendelea hapa, bwana ripota, watu wameenda kutafuta riziki ambao watapata na watoto, kwa sababu ugonjwa umekuja kuwa hatari sana, na huu ugonjwa unapo ukizidi kuendelea, watu wengi watapoteza maisha na watu wengi watazidi kufa. Sasa hii ugonjwa unavyoona hivi, nyumba zimefungwa fungwa, wengine wameenda kupata riziki na ikitarajia na ikitegemea, hii ugonjwa ni mbaya sana. Serikali inabidi tusaidie vile tuweza kusaidika katika hii janga la corona, ama serikali tupatie chakula tuweze tukule, at least tuweze kusaidika.
Okay. Okay. Sasa ningeomba tukaweze kufuata maagizo ya serikali kwa sababu hii ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana. Tukaweze kukaa kwa nyumba, tukaweze kunawa mikono, tukaweze kuvaa maski na tutaepukana na hii ugonjwa wa corona. Kwa sababu hii ugonjwa wa corona ni mbaya sana na tunaweza bado yani kutumbukiza wengine wale hawana ugonjwa. Kwa sababu tunaweza kufuata maagizo ya serikali. Nafikiri Mungu anatuona kwa hii mateso tuko nayo wakati kama huu, na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo brother, usikuwe na wasiwasi, nafikiri Mungu atatusaidia. Barikiwa sana kaka.
Sawa sawa kaka, nawe pia.
Sawa, asante.